Nipe hela ya matumizi. Yule mtu hata kuelewa. Hata kuelewa. Lakini labda kama mtu ni mume wako au labda ni rafiki yako au ni mtu ambaye mna maelewano ya karibu, unaweza kumwambia nipe hela ya matumizi akakuelewa. Ikimaanisha kwamba Mungu anaweka agano na mtu ambaye ni rafiki yake, mtu ambaye ni wa kwake, mtu ambaye ni wanatembea wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba sana au pokei, lazima ujiulize, je, kiwango changu cha toba kikoje? Kiwango changu cha toba kikoje? Kiwango cha toba kikoje? Na mfano ni huu tu, umemkosea rafiki yako, kwa kadri utakavyojenga mahusiano ya kumwomba msamaha ndivyo ambavyo urafiki utarudi. Mungu atusaidie sana. Ni aibu kubwa kama nyumbani ulikuwa ulale alafu unakuja kanisani unalala. Nalala saa hizi baridi hii jioni. Usingizi. Ni sawa. Mwambie mwenzako kumbuka kutubu. Mwambie kumbuka kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kumbuka wapi ulipoanguka ukafanya nini? Katubu. Ni katika Ufunuo wa Yohana, toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ili kuondoa kikwazo hiki au jambo hili, nini cha kufanya? Ni kuishi maisha ya toba. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unapotubu moja kwa moja unarejea pale ambapo ulitakiwa uwe. Mtu anaweza akawa kuna mahali alitakiwa awepo, lakini akatolewa pale na maovu, dhambi au makosa, yakakuondoa kwenye eneo la wewe kupata kile ulichostahili. Kwa hiyo unapotubu unarejea kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kurejea kwenye nafasi yako kunamaanisha nini? Unahesabiwa haki. Haleluya. Amen. Yule mshtaki ambaye ni adui anaondoka na hati yake ya mashtaka. Kwa hiyo unahesabiwa kama rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Watu wanaomba maombi ya vita sana kuliko maombi ya toba. Uonao ni tatizo. Hilo ni tatizo. Hebu jaribu kuangalia jambo kama hili. Kipi muhimu katika jambo hili? Unapambana, unaomba maombi ya vita wakati hauna mahusiano na Mungu. Je, Mungu atakuwepo kukusaidia? Lakini unapotubu, Mungu anakuwa rafiki yako. Amen. Ndio pale linathibitika lile neno kwamba vita sio yako, vita ni ya Bwana. Amen. Mtu anasema, oh, ulisema. Sasa pasho. Vita sio yangu, vita ni ya Bwana. Umekumbuka kutubu? Bwana utanipigania nami nitanyamaza kimya. Hata kupigania. Maana Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja bila kupatana. Hauwezi kwenda njia moja na Mungu kama hujapatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Relax. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Kwa hiyo waacheni watoto. Mwambie mwenzako waache watoto. Ni sawa. Mwambie mwenzako kumbuka kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha toba kiwe kikubwa ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, 7:14, Biblia inasemaje? Karibu.
Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Hallelujah. Oh yes. Amen. Amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya nini? Watajinyenyekesha. Haleluya. Watajinyenyekesha, watanyenyekea. Amen. Walioitwa kwa jina la Mungu ni nani? Amen. Biblia inasema bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu, si ndio? Sasa leta masikio yako na macho yako hapa madhabahuni. Watu walioitwa kwa jina la Mungu watajinyenyekesha, unyenyekevu. Lakini kinakuja kitu kingine, nafanya nini? Na kuziacha njia mbaya. Sasa toba, amen. Toba inaambatana na kugeuka, U-turn. Amen. Na kumtafuta Mungu uso. Mungu atasikia kutoka mbinguni na ataiponya nchi. Kwa hiyo nchi inaponywa kutokana na watu ambao wamejinyenyekesha, wakaishi maisha ya toba na kuamua kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Tanzania ipone, lazima awepo mwana wa Mungu aliyeitwa kwa jina la Mungu ambaye ataamua kugeuka. Amen. Ambaye ataamua kuishi maisha ya toba, ambaye atasimama kutubu kwa ajili yake, kutubu kwa ajili ya Tanzania, kutubu kwa ajili ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wote wanaweza wakaangaliwa na Mungu, isipokuwa wale ambao wameamua kuishi kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea na Ibrahimu, anamwambia, je, wakiwepo kadhaa? Mungu anasema nitasamehe. Wakiwepo kadhaa nitasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoishi maisha ya toba na kujinyenyekesha, Tanzania inapokea uponyaji. Amen. Tanzania haiwezi kapokea uponyaji kwa maneno mengi, kila mmoja kusema hili, kila mmoja kusema hili, maana watu wamekuwa ni wataalamu sana wa kuongea, lakini kwenye eneo la kubadilika na kuziacha njia mbaya na kuishi maisha ya toba ni sifuri. Mungu asaidie sana. Lakini kwa watu walioitwa kwa jina la Mungu, mimi na wewe ambao tunasema kwamba tumeokoka, wokovu unaondoka mdomoni, wokovu unakuja kwenye matendo. Tunaishi maisha ya toba, kutubu kwa ajili yetu, kutubu kwa ajili ya familia zetu, kutubu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ndipo ambapo Mungu ataitazama Tanzania. Mungu atusaidie sana. Ninarudia kusema kitu hiki. Sasa hivi kuna aina fulani ya maombi ya show. Tunaiombea Tanzania. Tunaiombea Tanzania. Yanakuwa ni makusanyiko tu kama makusanyiko ya praise na worship. Lakini tunapozungumzia kuiombea nchi, lazima tuende hatua nyingine ya juu zaidi katika roho. Watu walioitwa kwa jina lake watajinyenyekesha. Haleluya. Tutajinyenyekesha. Mtu akasema ninaishi maisha ya unyenyekevu, tukaweka kiburi pembeni, tukaweka kujiinua, sababu tunaishi kwenye dunia ambayo sasa hivi ni ushindani. Umetokea ushindani wa watumishi wa Mungu kwamba na mimi nionekane kwamba nipo, na mimi nionekane, ni kitu tofauti, ni kitu tofauti. Ufalme wa Mungu haupo katika ligi. Ufalme wa Mungu upo katika kumsikiliza Mungu anasema nini na kufikisha ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba, Amen. Haleluya. Toba. Mungu atasikia. Ni wakina nani hawa ambao wamenifanania? Ni wakina nani hawa ambao wamekuwa kama mimi? Wakawepo watu 100 ambao wataomba. Mungu hawaoni watu 100, anaona mtu mmoja. Wakawepo watu 50 ambao watatubu. Mungu haoni watu 50, anaona mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba ina nguvu kuliko maombi mengine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwombea mtu ukatumia muda mrefu kutubu kwa ajili yake, unamsaidia kuliko utakapotumia muda mrefu kupiga wachawi wanaopambana naye. Kwa sababu unapotubu unamsogeza mtu karibu na Mungu au unakuwa rafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Wangapi wanapenda Yesu? Wangapi wanapenda Yesu? Yu Bwana. Yu Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati unaendelea kumtafuta Mungu pia usikubali kumpa adui nafasi ya kusema na wewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Mwambie mwenzako, usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Okay. Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Haya. Je, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Sawa. Ni elimu ngumu kidogo, lakini Mungu yuko wapi? Hapa. Kwenye nini? Kwenye ufahamu wako. Na shetani pia yuko wapi? Hapa kwenye ufahamu wako. Na hapa kuna kiti kimoja. Wewe utaamua kwamba ni nani akalie, ni Mungu au ni shetani. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa lugha na tafsiri nyingine inasema macho ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, utaniambia kwamba roho iko wapi? Hebu gusa roho yako. Utaniambia kwamba roho iko hapa. Sawa, sikatai. Umeshifananisha roho kwenye sehemu ya moyo. Okay, ni sawa. Ni nini? Ni sawa. Lakini mimi ukiniuliza roho iko wapi, nitakwambia roho iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia roho yangu iko wapi, nitakwambia roho iko hapa. Hapa. Kwa sababu inategemea ni kwa jinsi gani ambavyo nitamfikiri Mungu. Maana Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu. Sasa hatutafakari kwa moyo, ila kwa kutumia nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akili yako inapotakasika, kwa lugha nyingine, akili yako ikaamua kumfikiri Mungu na kumkubali na kuishi naye, hiyo ndio tunasema roho yako, moyo wako na kila kitu. Mungu atusaidie sana. Sasa hiyo hiyo akili Mungu anatumia kusema na wewe. Hiyo hiyo akili shetani anatumia kusema na wewe. Kwa hiyo angalia ni nani unampa nafasi, Mungu aseme na wewe kuhusu kushinda au shetani aseme na wewe kuhusu kushindwa. Tumeelewana? Hiyo hiyo akili ndio utakayoamua iwe gari la kukupeleka mbinguni. Hiyo hiyo akili ndio utakayoamua iwe gari la kukupeleka jehanamu. Hiyo hiyo akili. Mungu atusaidie sana. Ndio maana yapaswa utumie muda mrefu katika kumtafakari Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitumia muda mrefu katika kutafakari madhaifu, lazima shetani atasema na wewe. Ni mara ngapi shetani amesema na wewe akakwambia kwamba hauwezi, haufiki, haufanikiwi, haushindi. Siamini kwamba Mungu anaweza akakukatisha tamaa. Siamini kwamba Mungu atakwambia kwamba usiombe. Ukiona kitu kimekuja kimekwambia usisome neno, huyo sio Mungu, huyo ni shetani anasema na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona kitu kinakwambia kwamba ulikuwa umepanga kwamba saa 9 usiku uamke uombe, alafu kitu kingine kikaja kukwambia saa 9 usiku na baridi weka blanketi, huyo ni shetani anasema na wewe.
Usimpe shetani nafasi ya kusema na wewe kwa jina la Yesu. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Na adui aliposema na watu, watu ndio wakaanza kuogopa. Watu walikuwa wamepanga kwamba wafanye biashara kubwa. Mawazo ya adui yakaja yakawaambia, hautaweza, hautaweza, hawezi, hawezi, hawezi. Na anasema na wewe kupitia marafiki, mazingira, vitu na akili zako mwenyewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Haleluya. Mpe Mungu nafasi ya kusema na wewe. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili atakapoleta wazo la kushindwa, unamwambia naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amekwambia kwamba hautafanikiwa. Adui anakuambia hautafanikiwa, unamwambia nitafanikiwa kama roho yangu ifanikiwavyo. Akikwambia kwamba utapona, unamwambia kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Akikwambia kwamba wewe ni mdhaifu, unamwambia nina Mungu ndani yangu, mimi sio mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anashuka mlimani, adui anasema naye, anamjibu. Jifunze kumjibu adui kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani haonekani kwa macho, lakini wakati mwingine anasema na sisi kupitia akili zetu. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ungekuwa mbali kama ungempa Mungu nafasi ya kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yakobo 4:7. Kitabu cha nani? Sema kwa sauti, kitabu cha nani? Kwa Kiingereza? Naam. Dorcas amesema James, si anajua? Dorcas amesema James. Ni Yakobo. Yakobo 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Una kazi ya kumtii Mungu na una kazi ya kumpinga shetani. Kazi ya kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hawezi akakukimbia kama umpingi. Nilikwambia kwamba wote wako hapa, wako hapa. Mungu yuko hapa, shetani yuko hapa. So unapo wewe ndio uamue uambatane na yupi? Uambatane na nani? Na yupi? Ukimpinga shetani anakimbia. Kuna vitu ambavyo ukiamua kuvipinga vinakimbia. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu ukiamua kuvipinga vinakimbia. Na hakuna mwenye sauti nzuri duniani kama shetani. Sauti ya shetani. Hebu angalia shetani anapo wakati anakuambia kwamba, anamwambia Mama Riziki, hebu mdanganye mteja kwamba hizi ndizi umenunua Nairobi, au mama lao pale, au maaskofu pale, kwa sauti ya upole. Kwa sauti ya nini? Ya upole. Wakati huyu anataka kuomba ruhusa pale kanisani, kazini, kuna kaneno na adui anamwambia hebu danganya hii. Alafu anaita hekima. Kuna uongo ni uongo na hekima ni hekima. Mwambie mwenzako uongo ni uongo na hekima ni hekima. Mwambie rafiki yako basi. Sasa mtu anasema unajua nimetumia hekima kidogo, nimetumia hekima kidogo. Haya, wakati huo wa shetani ameleta mstari wake ni kwenye, haiko kwenye Biblia hii tunayoisoma. Ipo kwenye jisaidie na mimi niku na neno wako kukutana hiyo kauli mtaani ipo.
Wangapi wamekutana nayo? Si ndio? Isaidie. Mungu agawanyi utukufu na shetani hata siku moja. Mungu anabaki kuwa Mungu. Amen. Yaani ina maana kama unatafuta kazi, yani utoe ongo kidogo, alafu iliyobaki Mungu afanye nini? Ashukuriwe Mungu. Hapa hayupo. Oh, kwenye kusanyiko mpaka kule nyuma hamna, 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 hamna. Ambaye alijisaidia kidogo alafu Mungu akamsaidia hayupo. Kwa unafikiri yupo? Hamna, hamna, hamna. Hata anayefuatilia mahubiri haya hamna, hamna, haupo, haupo. Isaidie na mimi kusaidia. Unakuta mtu huku anairizi, hapa ana mafuta ya nabii. Irizi, mafuta ya nabii. Yaani umepewa maji na mganga, afu umepewa mafuta na mtumishi. Kwa hiyo unaogea maji ya mganga, unajipaka mafuta ya nabii. Yaani unakuwa yani zombie fulani hivi. Vampire. Shaka bora mtu ana mabaka baka kama kenge huyu. Nini ya maji ya nabii, maji ya mganga? Mungu anakutaabika. Maana si vuguvugu. Je, anakwaje? Yesu juu. Usikubali adui aseme na wewe. Unajua kuna wakati ambapo tunapitia hali ngumu, wana wa Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka imepita, sasa hivi nikihesabu ni miaka, inaweza ikawa imepita miaka 28 kwa haraka haraka. Nilipitia wakati mgumu mgumu, nikamwambia Mungu, naomba nife. Nililia sana, nililia, Mungu naomba nife, nife. Mungu alivyo mbabe, tumpigie makofi. Unajua tuna Mungu anayetupenda sana. Sasa naomba nife. Kwa kwenye shamba fulani la mikawa kawa, Mungu akanionyesha njia ndefu, akaniambia hapa haufi, ila utafika kule mbele. Sikiliza wana wa Mungu, baada ya hapo nikapitia miaka mitatu migumu kuliko ya mwanzo. Kuna wakati ambapo tunapitia nyakati ngumu, na wakati ngumu, nyakati ngumu tunapopitia ndipo ambapo adui anasema na watu. Atakwambia fanya shortcut fulani, usifanye shortcut. Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wewe mngojee Mungu tu atatenda. Wewe mngojee Mungu atafanya. Hata kama watu watakucheka, wewe mngojee Mungu atafanya. Haleluya. Hata kama watu hawatakuelewa, wewe mngojee Mungu atafanya. Amen. Usiwasikilize watu, bali tazame kesho yako. Amen. Haleluya. Wewe ambaye wanakuona kituko leo, wewe ndio watakakuona fahari kesho kwa jina la Yesu. Wewe ambaye wanakuona hufai leo, kesho ndio watakuona unafaa kwa jina la Yesu. Wewe shika maneno haya, wewe simama tu, mwambie Mungu nipo. Mwambie Mungu nipo. Amen. Usisikilize kelele za watu, huyo ni adui. Utafika, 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 utafika. Mungu aliyekuonyesha njia, pita hiyo hiyo, na mwanadamu asikuchagulie njia. Amen. Sema mwanadamu hata nichagulia njia. Ipo njia ambayo Mungu ameshaiandaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali adui akasema na wewe, akakukatisha tamaa, akakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kuna mfano nataka kusema, lakini sasa naona kama nataka kumtolea mfano pale, naikata jicho. Ni sawa. Ni ukweli kabisa usiopingika. Kati ya watu ambao walianza maisha magumu kwenye ndoa Tanzania hii au Arusha hii ni mimi na yule mama askofu. Yale maisha hayakuwa yanatamanika hata kidogo.
Yaani nafikiri labda kikubwa cha faida nilichokuwa nacho ambacho nafikiri kilikuwa ghali ni pasi, alafu kitu kingine ni maneno mazuri mazuri. Yaani pasi na maneno mazuri ndio kitu cha faida tulikuwa nacho. Alafu tukaambiwa tuuze. Lakini sasa nikajiuliza siku moja, yule mama alinipendea nini? Yule mama alinipendea nini? Kumbe alinipendea miaka 15 20 ijayo. Umeelewana? Kwa wakati huo marafiki zake wanamwambia, afu wanamwambia kwa Kiingereza. Kuna rafiki yake mmoja huyo hatutamsahau, alikuwa anaitwa Teddy, alikuwa anaongea Kiingereza. Zee. Naona kuna mama mmoja ameangalia juu. Ndio hivyo. Ukweli si unabaki kwa ukweli. Mungu asaidie sana. Hatujawa matajiri, hatujawa matajiri, lakini muda sio mrefu tunaagiza ndege yetu. Relax. Hatujawa, lakini kazi ya Mungu ikishafika maeneo mbalimbali Tanzania na Afrika, tamwagizia kandege kake naye. Itazame kesho yako kwa ushindi. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Niliwaambia kuna siku moja tulikuwa tunahubiri Injili Monduli kule na rafiki yangu mmoja anaitwa Nama. Akawa anaruka kiatu chake kikang'oka soli, nami nikamcheka mbele ya safari naye kiatu kikang'oka. Unaona, tukarudi nyumbani. Mmoja anatembea bila viatu, mwingine anatembea na kiatu kilichong'oka. Lakini hatuishi hayo maisha. Hatuishi hayo maisha sasa hivi. Usimpe adui nafasi ya kusema na wewe. Mpinge shetani naye atakimbia. Akikwambia iwezekani, mwambie inawezekana. Katika Kristo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo unatia bidii katika maombi na unaweka bidii katika kazi, usiwe mzembe. Maana utajiri haushuki pia kutoka mbinguni. Niliwakuta watu fulani, sio huku, sio huku, eneo fulani, lakini sio huku. Wakawa wanasema tutakaa hapa hapa mpaka Mungu ashushe maboksi ya pesa kutoka juu. Kanganya nikajua hawa tayari, ila nilimwambia rafiki mwenzao kwamba hawa mkiwa wai wanapona. Hawa mkiwa wai wanapona. Mbona mnacheka sasa? Hilo limewachekesha. Mbona la kawaida watumishi wa Mungu. Mungu anasema atabarikia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kazi unapoifanya kwa uaminifu, kwa muda, kwa weledi, kwa usafi, Mungu anaingia pale anabariki. Mungu asaidie sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati huo unaitabiria kazi yako. Unakuwa nabii wa kazi yako kwamba kazi hii lazima iwe 1, 2, 3, 4, 5. Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki sana.